Tunao wakuu wa mikoa wawili hapa. Mmoja ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla, lakini wa pili ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge. Kwanza hongereni sana wote.
Asante sana, nashukuru sana.
Ndio. Mheshimiwa Kunenge anakuachia Dar es Salaam, yeye anasogea kidogo Pwani. Una lipi la kuambia wakazi wa Dar es Salaam ambao ndo anakupokea?
Kubwa ni ushirikiano. Mimi ni mkuu wa mkoa, mtu mmoja, lakini inahitaji kufanya kazi na makundi yote kwa pamoja. Ushirikishaji wa watu ndo tutafanya kutatua matatizo, tutafanya shughuli za maendeleo. Kwa hiyo kikubwa mimi naomba tu ushirikiano ili tuweze kutimiza malengo yaliyowekwa ikiwemo utekelezaji wa ilani na maelekezo mbalimbali ya wakuu wetu wa serikali ikiwemo Mheshimiwa Rais.
Yes, Dar es Salaam imekuwa ina changamoto nyingi na nimekuona we na Mheshimiwa Kunenge mmeshaanza kubadilishana mawazo kuhusiana na Dar es Salaam. Labda mnadokezana nini?
Unajua kila mahali pana changamoto zake. Kwa mfano mimi nimekuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mbeya, Katavi. Kuna mambo ambayo unaweza kupita mikoa hiyo yote lakini ukakuta Dar es Salaam kuko tofauti au mengine yako kule. Kwa hiyo mimi niseme tu ili mradi mimi ni kiongozi, kwa hiyo ninachokifanya ni kwamba tuko tayari kukabiliana na changamoto mbalimbali kadri utakavyokutana nazo, lakini kikubwa katika kutatua changamoto inahitajika ushirikishaji wa watu wengi, makundi mbalimbali, maeneo husika ya watu. Kwa hiyo kuelewa changamoto hii unatatuaje. Kwa hiyo mimi niseme tu, mimi sio malaika, lazima tuombe ushirikiano, na ndio maana wakati mwingine yapo ambayo alianza kuyashughulikia hayajafika mwisho, ndio maana unatuona tunaongea, ananieleza na mengine tutakabidhiana. Kwa hiyo siwezi tu kwenda kuanza tu hivi nikasema nitafanya hiki. Unakwenda unachukua mwenzako alipoishia na wewe unalimalizia.
Asante sana. Mheshimiwa Kunenge, Dar es Salaam umeiacha salama kiasi gani?
Dar es Salaam ni salama na shwari. Kwa sababu kitu kizuri nyinyi ni wakazi wa Dar es Salaam, kwa hiyo mnaijua vizuri zaidi, mnaona ilivyo lakini kwa upande wangu mimi naamini tumeiacha vizuri, na naamini ndio sababu hata Mheshimiwa Rais bado amekuwa na imani na utendaji wetu na ameona imempendeza nikamsaidie majukumu pale katika mkoa wa Pwani. Yeah.
Mheshimiwa, nilikuwa nataka kujua mimi katika kipindi ambacho umekaa hapa Dar es Salaam, ni changamoto gani ambayo kubwa ambayo ulikuwa unaona ilikutatiza kwa namna moja ama nyingine?
So swala la changamoto, mambo mengi, unajua unapokuwa mkuu wa mkoa unaangalia vipaumbele. Mkoa una vipaumbele vingi na sasa unaona uanze na kipaumbele kipi. Kwa hiyo ni swala la vipaumbele tu, na vipaumbele hivi vinahitaji uwe na uwezo kama serikali kutatua, lakini kushirikisha wananchi. Sasa tukiangalia vipaumbele vyetu tumeenda vizuri, kuna vingine vimekamilika, vingine viko katika hatua za kuendelea kutekelezwa. Lakini niseme kubwa, naiacha Dar es Salaam na imani kwamba itaendelea vizuri kwa sababu Mheshimiwa Makalla, Mheshimiwa Rais amemwamini kwamba anaweza akaendelea kukamilisha yale ambayo anatakiwa afanywe, na mimi namfahamu ni kiongozi mzuri, ni mtendaji mzuri, na jambo kubwa ni kwamba mimi niko hapo mkoa wa Pwani na mimi na Mheshimiwa Makalla wote sisi ni timu Samia na tunafanya kazi kama timu. Naamini kama utakuwa kuna mambo ambayo atahitaji tuweze kubadilishana mawazo au na mimi pale napokwenda tuweze kuona tunaenda namna gani. Hilo ndio jambo la msingi. Lakini niseme tu kwamba tunashukuru Mheshimiwa Rais ametupa imani hiyo na imempendeza Mheshimiwa Amos aendelee kumsaidia hapa na mimi nikaendelee kumsaidia pale katika mkoa wa Pwani.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, la mwisho, kuna watu ambao ukihamishwa mkoa huu kupelekwa pale wanatafsiri kama hapa kapandishwa, hapa kashushwa kwa sababu kapelekwa mkoa mwingine. Wewe una lipi la kusema kuhusiana na wanaodai hivyo?
Mimi nasema hivi, sisi ni wateule wa Mheshimiwa Rais na Watanzania wamempa mandate Mheshimiwa Rais na kuwatumikia, na sisi tunamtumikia. Mheshimiwa Rais anakupa majukumu pale ambapo anaona unaweza kumsaidia. Nadhani yeye ilimpendeza hivyo. Sasa si mingine hii inategemea, lakini naamini kwamba Mheshimiwa Rais anakupa majukumu pale ambapo anaona unaweza ukamsaidia vizuri zaidi.
Asante sana.